Wanalalamikia tukio ambako maafisa wa kijeshi waliopiga vibaya na kuhangaisha baada ya gari lao kukanyaga bomu la kutegwa ardhini wiki iliyopita. Taarifa zinasema kuwa takriban mtu mmoja aliuawa katika kisa hicho na 17 kujeruhiwa. Gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba alisema wiki iliyopita kuwa wanajeshi hao waliteketeza nyumba za wenyeji pamoja na kuua mifugo. Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Tunamkuta mwanaume mwenye umri wa miaka 42 akigaagaa kitandani katika hospitali ya rufaa ya Elwak akiwa kwenye maumivu makali. Anadai alipigwa na wanajeshi wa KDF wiki iliyopita, na baada ya saa moja hivi baada ya mahojiano yetu tukafahamishwa kuwa amefariki. Katika hospitali hii vilevile kuna wahudumu wawili kutoka kliniki ya mtaani wanaouguza majeraha ambayo wanadai yanatokana na kupigwa na wanajeshi. Wao pamoja na wakazi wengine wanaelezea yaliyowakumba katika mtaa wa Daba City.
Vile tulivyokuwa tuko kwa kazi, wakatuambia tukae chini. Tulivyokaa chini, wakatubeba, wakatutoa nje, wakatupeleka kwa uwanja. Mwanzo hapo wenyewe walitupiga makofi, tulisema kaeni chini, wakatupiga makofi, wakatutoa hapo, wakatupeleka kwa uwanja.
Wakatuambia nyinyi ni kina nani? Tukamwambia sisi ni daktari hapa, mimi ni nurse, huyo ni nutrition. Tukamwambia leteni ID, tukaonyesha ID yetu. Wakatuambia sasa twendeni. So tukaenda tukapelekwa mbele ya umati kwa barabara, tukakalishwa hapa, tukaambia watu watoe nguo, tukatoa, tukalala, wakapiga watu, then baadaye tukatola, wakatuweka hapo mbele ya watu, wakatuchapa.
Amebeba pesa nyingi sana, na serikali tuhurumie sisi. Kama nateswa raia bila hatia sio mzuri. Saa hii sio wakati wa ukoloni. Sisi nateswa hata kuongea hasina hata bomsi ya kuongea.
Msimamizi wa hospitali hii anasema kuwa wamewatibu waathiriwa 17.
We're having several types of injuries. Of the 17 patients we received, majorly the major injuries were actually soft tissue injuries, which they attained from the beatings and the canes. Of the 17, we admitted 3 patients who were actually very weak. One had a deep cut wound on the forehead, and another had injuries to the chest.
Maafisa wa usalama waliozungumza na KTN wanasema kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakitega mabomu ya kujitengenezea ardhini. Chifu wa hapa anasema kuwa pia wenyeji wamekuwa waathiriwa wa Al-Shabaab.
Ndio sasa tulihangaika mara mingi sana, tukalialia. Baadaye atalipua gari kadhaa, mara kadhaa, sio mara moja, mara mbili, mara tatu, mara mingi sana. Lakini watu wanatoka kutoka ng'ambo, mnaingia Kenya, mnachafua Kenya jina yake.
Katika kijiji cha Kobo hali ni mbaya na ni nyumba moja tu ndiyo iliyobaki ikiwa imesimama.
Bishaan waan itti dhugnu hin qabnu. Sagalee waan soorannu hin qabnu.
Mzee huyu anasema alinusurika kipigo kwa kujifungia ndani ya nyumba hii. Alikuwa na majonzi.
Gaddeema warri iskareen keenya arma gayyaatee kana gaafatin.
Analalamika ya kwamba saa ile alikuwa huku, majeshi wa Kenya wakafika, wakaanza kutetekezea na kuchoma nyumba.
Viongozi wanasema kuwa maji yamezidi unga na kuwa wamepanga kuishtaki serikali.
We are asking the government to compensate these families with immediate effect.
Kauli hii pia inaungwa mkono na mashirika ya kutetea haki za binadamu.
Tunadai na tunataka kuona hatua zikichukuliwa haraka iwezekanavyo ili wale waliohusika waweze kufikishwa mahakamani.
I have given them a few roofing sheets and some trusses for timber that they need to start recollecting their lives and starting from scratch. We are also going to give some livestock to those who are affected badly. We are told also that they have lost money, but this we cannot confirm.
Hii ndio hali halisi katika kijiji hiki cha Kobo, nikiwa nimesimama mbele ya mabaki ya nyumba mojawapo ya zile zinazodaiwa kuwa kuteketezwa na maafisa wa usalama, huku wakazi wakidai haki kutendeka. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mandera.